Ni kweli wasanii wa Singeli wanalogana?
Ni culture, ni Uswahilini. Yaani Uswahilini hivyo vitu vipo. Kwa mtu ambaye ameishi Uswahilini akisikia mtu si kakauka sauti, hawazi hata hospitali. Anajua kabisa hii ni game. Yaani unajua ndio utamaduni wetu yani Uswahilini. Yaani ushirikina upo. Ushirikina upo uko pale. Kwa hiyo inawezekana yani. Na juzi nilikuwa naongea na meneja Kandoro hapa, alikuwa ananiambia da, mimi hamna kitu nachukia kama mtu akisema huyu jamaa ana mambo ya Kiswahili, yani mtu mwenye jambo baya ndo Mswahili. Nikamwambia yani hiyo ni culture ambayo ilikuwepo. Unaona, sisi tushai promote tumeipoteza. Sasa hivi kila mtu anasema yeye ni Mswahili. Kuna redio zilikuwa zipigi kabisa mziki wa Singeli, sasa hivi zinachapa mziki wa Singeli so poa. Na wanafanya vitu vya Uswahilini. Kuna redio zilikuwa zinajifanya za uptown tu, watoto wa kishua nini, lakini sasa hivi nao wanafanya. Kwa hiyo tuko proud. Kama mimi jina langu aka yangu, mimi naitwa Samio Love aka wa kienyeji.
Wa kienyeji,
Nikisema wa kienyeji namaanisha Mswahili. Yaani yule mtu ambaye, yani si unamjua kuku wa kienyeji alivyo, anatenganishwa na mabroiler na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa proud na Uswahili kabla hata ya hizi mambo za mimi Mswahili, usiku wa Uswahili hauja kuwepo. Kwa hiyo sisi tumepromote culture ya Waswahili na wasanii pia wanatoka Uswahilini. Leo hii Uswahilini wewe unajua, yani chumba hiki na chumba hiki kugombana si kwa sababu ya ndoo ya chooni, kitu cha kawaida.